Duniani kuna vitu vingi sana vinavyoonekana na visivyoonekana, wakati sehemu kubwa ya dunia ikiwa ni majini na ardhini ama nchi kavu. Leo hii tunakwenda kuangazia sehemu ya ardhini ama nchi kavu. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nini kipatikanacho chini ya ardhi. Twende pamoja katika 27 TV. Ninayekuletea makala hii ni mimi Emmanuel Jonas. Ukichimba umbali wa mita 1.8 ama futi 6, sehemu hii utakuta mabaki ya miili ya ndugu zetu walioaga dunia ikiwa imehifadhiwa katika umbali huo. Ukichimba umbali wa mita 4 zaidi ni sehemu ambayo jeneza la Farao liliweza kupatikana. Ukichimba umbali wa mita 2 zaidi kwenda mbele ni kikomo cha vinasa sumaku kunasa vitu vyenye asili ya chuma. Ukichimba umbali wa mita 12, hiki ni kikomo cha mamba kuchimba mashimo yake kwa ajili ya kuweza kujihifadhia. Ukichimba umbali wa mita 20, hii ni sehemu ambayo ni Catacombs of Paris, yaani mifupa ya watu iliyoweza kupatikana zaidi ya mifupa milioni 6. Ukichimba umbali wa mita 40, sehemu hii ni kina cha swimming pool ndefu kuliko zote duniani kuweza kupatikana. Swimming pool hii ni ndefu kwenda chini ukilinganisha na swimming pool yoyote ile duniani. Ukichimba umbali wa mita 122, sehemu hii ni sehemu ambayo inapatikana mizizi ya mti fuge unaopatikana huko South Africa ama Afrika ya Kusini. Ukichimba umbali wa mita 120, sehemu hii ni sehemu ya kina kirefu cha mto Kongo ambao ndio mto mrefu kuliko yote ile, kuliko wowote ule duniani. Mto huu una kina kirefu kuzidi mito mingine inayopatikana katika ulimwengu huu. Ukichimba umbali wa mita 140, sehemu hii ni njia za barabara ya treni ambayo inapita underground, yaani kwenda chini, ambayo ndiyo njia ndefu kuliko zozote zile kwenda chini katika ulimwengu huu. Ukichimba umbali wa mita 287 ni sehemu ya barabara ya underground ambayo inapatikana huko nchini Norway, ambapo barabara hii imeweza kupita chini ya ardhi na hakuna barabara nyingine ndefu kama hii kupita katika kina hicho. Ukichimba umbali wa mita 305 ni kikomo cha bomu la nyuklia aina ya BA2 endapo litapasuliwa au kulipuliwa kufikia chini. Umbali huu ni kikomo cha bomu hili la nyuklia kuweza kufika chini. Ukichimba umbali wa mita 700 ni shimo refu kuliko mashimo yoyote yale duniani ambalo linapatikana huko nchini Marekani. Ukichimba umbali wa mita 1400 ni machimbo ya Bending ambayo yanapatikana huko nchini Marekani, ambapo sherehe za organizer ziliweza kufanyika. Ukichimba umbali wa mita 1642 ni umbali wa kina cha ziwa refu kuliko yote duniani ambalo linapatikana huko nchini Russia. Ukichimba umbali wa mita 1557